You know what happened juzi in Uhuru Park? Let me tell you the story. Only Trudy knows. So juzi niliorganize maandamano Uhuru Park. Ya ukweli nilipigiwa simu na polisi best yangu. Kaniambia ilikuwa watu wamejam. Ni wewe wanakutafuta. Hata wa NGO wamepewa orders, hata waachane na Gen Z. Wameweka ni wewe wanakutafuta. Nikasema mimi nitakosa event yangu ndio watu wanitukane. Waseme mimi ni coward. Bro, nikatoka, nilitoka around 7:30, nikaingia kwa gari, nilikuwa na kaka haya ka black hivi. Nika drive kufika Uhuru bro, kulikuwa na GSU, AP, Kenya Police, I swear niliona mpaka G4S. Walikuwa hapo, wako hivi wamesurround Uhuru Park. Nikasema hey, ni kunoma. Nikasema lazima niende event yangu. Lazima niende. Lazima kutaka kushikwa. Juu nilikuwa na event hiyo Sunday. So nikasema leo sitaki kushikwa. Hey, kama kuna siku sikutaka kushikwa ni hiyo hiyo Sunday. Nikatoka nikapata idea. Si mimi ni creative. Nikaenda Eastleigh, nikabuy buibui. Nikapiga mpaka hivi. Nikaingia maandamano. Pale bro, nilikuwa kwa hiyo Makaveli aliniangusha. I was there from 9. Kulikuwa na nilikuwa katikati ya Gen Z. So mistake nilimake, nilijisahau. Kiburi ni mbaya. So polisi walikuwa pale, hata wa Gen Z hawakujua ni mimi. So polisi wakikuja nilikuwa tu hapo, wewe kwenda. Wewe utatuonyesha wewe. So nilikuwa kwa character for 2 hours. So, hata kukimbia nilikuwa awacha kunifuata wewe. Nikakuwa kwa character around 11 nikaanza kujisahau basi. So tukiwa na Makaveli, so nilikuwa natafuta Makaveli yako wapi? Juu polisi wanakuja tunarudi hivyo hivyo. Hey, tukiwa hiyo side ya hii side ya expressway. Sikuwa naona huyo boy. Hapo ndo nikachoma the first time. Nikajisahau. So nilikuwa nasema wewe kwendeni huko. Nikasema wewe Makaveli. Makaveli. Ma-Gen Z wakanisema eh? Nikatoka hao ma-Gen Z, nikaenda wale ma-Gen Z wa pale mbele. Polisi wakaanza kujam. So nilikuwa najibamba juu, nasema huyu GSU ajui huyu ni Eric. Nilikuwa nimepiga mpaka maskara, nimepiga mpaka manini, juu baadaye wewe nilijivaa kwanza hapo Eastleigh, nikaenda kujiangalia kwa kioo. Bro, nilikuwa nakaa wewe. Nilikuwa nakaa vibaya. So nilikubali. Nilikubai makeup. Juu polisi angeona sema, "Ai! Huyu si ni Mluya." Nilikuwa nakaa Mluya fulani. Nilikuwa hata tuseme nilikuwa nakaa Butita. But nikajipiga makeup nikasema, "Eh, ndio hiyo." Sasa nikarudi kwa agency wengine. By around 11 polisi wakajaa. Wakasema, hawa watu wanatusumbua. Nikasikia order, mimi nazisikia kwa mimi nazijua. Nikasikia order alafu ule commander akasema kamata yote. Kwa mimi najua hiyo order. Washa, sasa mwakimbizi wako na matumbo tumbo wanachoka kukimbia. Akakuja so wamejam. Nikaona ma Land Cruiser zishafanya hivyo, wakasema kamata yote, ingiza ndani. Nikajua ni kubaya. Si ndio? Sasa walikuwa shaona huyu dem ako na kimbele mbele sana. So venye walipiga tear gas, nikaona polisi kwanza wao wa plain clothes wanakuwa ni kama Omanyala bro, wanakimbia. Wanakimbia. Na mimi nawajua, kuna mmoja ni wa Central, najua huo boy. Kwanza huo boy anaweza kukupeleka mbio sana wewe. Bro. So maze tulitoka hivi, nikaona polisi wawili wamenifokasia. Nikashika hiyo buibui nikaiweka hapa. Wakaona tukiatu wakasema haya. Wakaona longi haya. Bro, niliomanyala. Nilitoka mbio nikasikia huyo sasa sema huyo ni mwanaume. Wakapenda wachana, huyo ni mwanaume, shika ule. Mazee nilikimbia. Unacheki nini? Umeona unacheki hiyo? Sasa mistake nilimake venye walisema huyu ni mwanaume, shika huyo. Nika realize nikishika hivi buibui sikimbii. Nikachoma, nikaachilia ndio nitoke. So kwenda wewe unaona kimbia kwenda kukimbia hivi. Ni kama hiyo dress hapa ikanishika ha, nikanipeleka hivi chini. Wakanishika, bado niko hivi. Sema wewe mwanaume unajivaa hapa kama mwanamke. Hizi ni tabia gani? Nimenyamaza siongei. Hizi ni tupa ndani. Alinitupa hivi wapi turudi. Nilitupa hivi kitu katoka hivi. Sure. EricOmondi.
Camera one come in, tumepata hii jangili. Iko hapa, iko hapa, ndio ilikuwa imevaa kama mwanamke. But ilikuwa sawa, ilikuwa sawa sana. Lakini tupigie Gen Z makofi manze. Nyinyi wanaume. Bro, mimi bibi yangu ni Gen Z, kuna reason I told you. Tupige Lynn makofi. But kama ingekuwa Lynn, Trudy. Where's Trudy? Kama ingekuwa Lynn manze, ingekuwa kubaya sana. By the time these guys arrested me, there was no media around. Because nobody knew this is EricOmondi. And everyone was running helter skelter. So hakukuwa na plug, hakukuwa na kido, juu hakujua ni mimi. Sikutaka media wajue ni mimi. Juu wangekuja hivi na polisi wangeshangaa kwa nini huyu Muislamu anachukuliwa video. So baadaye nilikuwa nashikwa, nimeshikwa hapo nyuma ya Nyayo House. Hapo penye nilichukua nini ya Kaila. Inaitwa Nyayo House. Hapo kwa birth certificate. Hapo ndo nilishikwa nikaanguka, akaniingiza huko ndani, kuingia huko. Bro, mazee hujawahi kuwa kwa cell, si ndio? Mimi zote ni kama Airbnb. Cell, mimi wanaitanga Airbnb. Hata polisi anasema umekuja Airbnb. Sasa wananiulizanga siku hizi baadaye, tukupeleke gani? Sasa wewe unashindana na Raila. Raila anapiganga hii kitu kuanzia 6 mpaka 6. Wewe mtu wananitaka 1 minute man basi. It's very shameful. Juzi uliza siku hizi wananipeanga, uliza Trudy. Sema wewe umetuchosha bana, ananipatia pingu. Wewe jifunge. Jifunge wewe. Afisa anajifunga. So lini ulifanya poa sana ukasema free free my man. Sasa the first thing walifanya walinyang'anya Trudy simu, wakaninyang'anya simu, nikajua leo ni leo. Naambia Eric, wewe tunakupeleka Kwale. Wananipeleka huko kwa ile nini nyingine mashujaaday. Ndio sasa ukuwe shujaa. Alafu I think walikuwa wananichezea wakakanyaga hiyo Subaru bro, nikajua bas. Bas, aki tunaenda Kwale. Nilikuwa napelekwa ni entertain rais. Tuende uchekeshe Ruto. Tuende na hii buibui uchekeshe Ruto sasa. Wakanichezea mpaka huko kwenyu. Hapo nini? Hapo Imara Daima. Alafu wanajua kuchocha, we ingia expressway bana. Lakini hey, huyu jamaa tupeleke na ndege. Ama tukanyage hii ni 7 hours. Kajua leo ndio hii nimepotea. Wakapiga kona, wakapeleka Hussein huku. Trudy hajaishikwa. Trudy alikuwa amepanic sana. Simu yake imeenda. Sema, mimi ni media. Mimi ni media. Eh, ananitoka. Trudy alinitoka bro, kuna videos. Mimi. Wewe ulilipwa ngapi na EricOmondi? Mimi. Yaani kuambie. Naambia Trudy tulia. Natulia nini? Mimi ni media. Wewe ulilipwa na Eric. Sasa nikapelekwa, wananifanyaga hivyo, wakanipeleka Central, wananiita Central, wananiingiza na Central hivi, alafu wanajifanya wameniingiza, wananitoa na nje. Ndio media isinifuate. So naingianga Central hivi, si ni Central, si cell iko pale. So Subaru inakujanga inafanya ingiza kwa cell, cell iko pale, naingizwa hivi, alafu natolewa na ile side. Ile Subaru ishakuja imenichukua hapo. Sasa media inabaki hapo, nasema Eric wako hapa ndani. Eric wako hapa ndani. Nikapelekwa Shauri Moyo. Sasa sina simu. Nikaingia kwa cell bro. Sasa mimi nikiingia kwa cell, mimi hao ni maboy wangu. Niliingia kwa cell hivi, nikiingia maboy, Eriko! Eriko! Utoki hapa bila sisi. Utoki hapa bila sisi. Afisa, afisa, funga mlango. Eriko, mimi na bila uzanga mayai. Sasa mimi walinishika na mayai. Wewe tulia. Wewe tulia. Huyo watu hata utoki hapa. Wakanipigia hizo mastori zao. Mazee nikajua sasa nimeshikwa Sunday. Nitakaa Sunday. Nitaacha mazee event. Hiyo ndio imeniacha hivyo. Number 2, nitakaa Monday juu ni holiday. Alafu watanipeleka kotini 2. Ai, nikasema ah. Mama Kayla juu niko wapi? Hata juu nimeshikwa. Nikasema hey, hey. Sasa tafanyaje? Nikakaa hapo. Ile ilikuwa 1 2 3 4 5. Nikasikia bro. Nilikuwa nimelala. Nikasikia simu imelia. Nikasikia kwa sel. Nikasikia hiyo ni simu. Nikasema haki ya Mungu hiyo ni simu. Sema niko cheza chini. Cheza chini. Cheza chini. Nikasema bro uko na simu. Haki ya Mungu uko na simu. Nikamtolea tao, bro nisaidie simu nipigie wife. Sema utakupiga hapo ukipiga simu utapewa duvet uingie ndani upigie ndani. Kanipea duvet nikapigia Lynn. Bali nikamwambia Lynn, niko Shauri Moyo usiambie mtu penye niko, but sema tu tuachiliwe. Jua watu wanatucheza chini, watake tujue tuko wapi. Ndio Lynn akapost Trudy alinitoka baadaye. Ulitoka saa ngapi? Sell out. Yeah, Trudy must go.